Changamoto. Miongoni mwa njia za kupambana na changamoto katika maisha, njia namba moja ni uvumilivu na subira, yaani mtu kuwa kuvumilia na kuwa na subira juu ya magumu ambayo mtu anapitia. Namba mbili, kupata ushauri kutoka kwa wataalamu. Wakati mwingine mtu kutokana na changamoto anazopitia, kutokana na kukosa ushauri kutoka kwa wataalamu au mtu sahihi, kwa namna moja ama nyingine, kwa changamoto ambayo inamkabili hujikuta kukata tamaa na kutofikia yale aliyokusudia. Namba tatu, kufikiri jambo kwa kina na kufanya maamuzi sahihi. Kutokana na changamoto ambazo unaweza kukutana nazo, yapaswa kufikiria kwa kina namna gani tunaweza kutatua jambo hili, njia gani ni mwafaka kwa ajili ya utatuzi wa hili jambo. Baada ya kupata majibu sahihi, ni muda mwafaka wa kufanya maamuzi sahihi katika kupambana na hiyo changamoto. Pia kutokata tamaa, kupambana kwa hali na mali. Watu wengi hukata tamaa kwa muda mchache tu kutokana na hali nzito wanayokabiliana nayo, ugumu wa maisha na mambo mengineyo. Hiyo kwa namna moja ama nyingine hupelekea watu kutokata tamaa. Kwa hiyo washauriwa watu wasikate tamaa, wapambane kwa hali na mali, kwa jitihada za kila aina na mbinu mbalimbali ili kuweza kukabiliana na hilo wanalo, ili kukabiliana na jambo ambalo lina wasonga. Kwa hiyo changamoto katika maisha ni jambo ambalo limeathiri maisha ya watu kwa kiasi kikubwa na kupelekea watu kupoteza dira na mwelekeo, kukata tamaa, na kikubwa zaidi ni kuathirika kisaikolojia, ambako aidha mtu kutokana na kuathirika kisaikolojia, mtu kupoteza hata ufahamu, akili kuruka, au mtu kutojielewa na kutotambua nini cha kufanya. Naomba uwe nami Mwalimu Zungiza katika kipengele hichi cha simulizi za busara ndani ya Zungiza Channel. Tuwe pamoja. Kwa heri kwa mara nyingine tena.